Na kama tuko tunasema hivi, kuna watu wenyewe watasema kwa nini wazalendo nao wako wanaongelea hii mambo ya gouverneur? Tujue ya kwamba sisi wazalendo ni raia. Sisi wazalendo ni raia yenye ilishikilia silaha kwa ajili ya kukomboa nchi yetu ya Kongo. Ndiyo maana tuliona ni vema nchi yetu kusema ya kwamba itawaliwe na Mnyarwanda. Ni lazima sisi wazalendo tujikomboe sisi wenyewe. Ndiyo maana tulikamata hii silaha tutetee hii nchi yetu. Lakini uko nasikia watu wengi wakisema ya kwamba ae tu wa VDP wazalendo wako wanaingia mambo ya siasa. Ndiyo, déjà na sisi tuko wanasiasa déjà. Na sisi déjà tuko wanasiasa. Lakini siasa yetu ilifaa ikuwe ya kujenga nchi, isikuwe siasa ya kubomola nchi yetu ya Kongo. Kama tuko tunaongelea hii swali ya gouverneur Jean-Jacques Purusi, wa ndugu zangu, watu wa Sud Kivu wote, tuachane na hawa wazalendo wenyewe wako wanapenda kudécourager wa honorable na société civile. Ndio maana mimi niko nasema hivi, mimi niko nyuma ya société civile zote za Sud Kivu. Mimi niko nyuma ya wa honorable wote wa Sud Kivu wenyewe wanasema ya kwamba omwe kusema province yetu iharibike, ni lazima huyu mwenye anasimamia province ya Sud Kivu Jean-Jacques Purusi omwe aondolewe, mwingine mwenye atakubali kujenga Sud Kivu yetu wanamuweka pale. Niwaambie mprovince zote za republiki za nchi yetu ya Kongo, mprovince zote zenye ziko zinajenga au zenye zishajenga mzuri ni province ya Kolwezi. Province ya Kolwezi, na yeye mheshimiwa Jean-Jacques Purusi anafikaka Kolwezi, anaenda Kolwezi, anaona gisi Kolwezi, huyu gouverneur wa Kolwezi kama ndo Masoka gisi anajenga kule. Gouverneur wa Kolwezi ndo Masoka anajenga Kolwezi yake, na Kolwezi mprovince zote Kolwezi ndo ya kwanza. Kolwezi ndo ya kwanza mprovince zenye zinajengewa. Kolwezi na kwaka ni Ulaya. Ukienda Ituri, si Ituri kuko vita, hakuko vita Ituri. Mara kwa mara mko mnaona wa mama zetu, wa baba zetu, wadogo zetu wako wanakatwa, wanachinjwa na mpanga kukatakatwa kule Ituri. Ituri ndio kwenye kulikuwa maafa ya mingi, watu walikufa wengi ambao hawana idadi Ituri. Hawana idadi kule Ituri. Lakini gouverneur wa Ituri alijenga Ituri na Ituri kageuka kuwa Ulaya. Kwani angalia maminerais yenye tuko mprovince ya Sud Kivu, tuko na maminerais, franga ziko zinaingia ovyo. Mkonte ya gouvernorat ya Sud Kivu, zile franga ziko zinafanya kazi gani? Tuache mambo ya kusema eti wazalendo chakula na nini. Tuache basi chakula ya wazalendo. Twende maactivités ya province, kujenga province yetu ya Sud Kivu. Depuis gouverneur Jean-Jacques Purusi aliingia kuutawala, kiukweli tuulizane, hawa wazalendo wenyewe wanapenda kudéfendre Jean-Jacques Purusi, watuambie wapi gouverneur ashaka jenga mprovince ya Sud Kivu. Batuonyeshe monument moja tu yenye gouverneur Jean-Jacques Purusi depuis aingie kuutawala yenye ashaka onyesha watu wa Sud Kivu. Mu 2025 alikamata budget akasema atatengeneza yote mabudget yote, aliandika mabudget yenye atafanya mu 2025. Ile mabudget ya 2025 alishakaitimiza mprovince ya Sud Kivu. Ile budget alituambiaka mu 2025 mshaka ione inafanyika wapi? Tuonyeshane ukweli na kila mtu aseme ukweli wake. Gouverneur Jean-Jacques Purusi alishaka jenga hapa, ashakafanya hiki, ashakafanya hiki depuis ingie kwa utawala wake. Hiyo ilikuwa budget ya 2025. 2025 hatukufanikiwa tukuona hata kitu kimoja. Tukaingia mu 2026. Hivi tunafika katikati ya 2026. Tunataka ingia mu 2027. Mwaka wenyewe tutakuya. Hii 2026 itaisha tena, hata kama tuko muvita, tunakubali tuko muvita, lakini tuko muvita na franga ziko zinaingia. Sasa zile franga zenyewe ziko zinaingia, ziko zinafanya kazi gani? Ziko zinasaidia wazalendo, zinasaidia FARDC, zinasaidia wanani? Zinatumika kazi gani? Watuonyeshe hao wazalendo wenyewe wako na défendre Jean-Jacques Purusi. Tuwaambie ya kwamba sisi wenyewe wako na macho mawili, tuko nyuma ya société civile, Tuko nyuma ya wa honorable, tuko nyuma ya société civile na tuko nyuma ya wa honorable. Na ndiyo maana sisi rahia yote ya Sud Kivu wenye wako na wivu na nia ya nchi yetu ya Kongo ikuwe na amani, ikuwe na activité, ikuwe nzuri kama nchi zingine, tukuwe nyuma ya wa honorable, tukuwe nyuma ya masociété civile. Nilisikia kiongozi Nguvu za Milima kwenye radio akisema ya kwamba eti hawa wa honorable eti wanakuja tu kufanya mavikao Uvira, wanaenda kulala Uvira. Yeye gouverneur Jean-Jacques Purusi analalaka wapi? Analalaka Uvira. Kila siku akija Uvira hamalizaki saa 2 anaongea na anarudia ni Burundi. Nikusema ya kwamba sisi tunataka, sisi rahia, tuko rahia. Sisi tuko rahia hata kama tunaitwa wazalendo. Jua ya kwamba maana ya mzalendo ni mtu ambaye anadefend nchi yake. Mzalendo sio mtu wa kushikilia silaha tu. Mzalendo ni mtu wa kudefendre nchi yake. Huyo ndiye mzalendo. Mzalendo haiko mtu tu wa kukamata silaha eti aende kuvita tu, hapana. Mzalendo ni mtu ambaye anashikilia silaha na mtu ambaye anadefendre nchi, ule ndiye mzalendo. Wa honorable wetu ni wazalendo. Rais Tshisekedi ni mzalendo. Bagouverneur bote ni bazalendo. Bale bote wanashikiliaka silaha. Tujue kutetea nchi yetu na tujue kudefendre nchi yetu mpaka tuhakikishe tupige adui na tujenge nchi yetu. Asante sana na washukuru. Antuka tuko tunalumwa sana na madéclaration ya watu wamoja ambao hawana nia, hawana wivu ya nchi. Hawa wenyewe wako na déclare gouverneur Jacques aendelee na kutawala. Hawa hawawezi pende na vita iishe, wanaweza penda vita iendelee tu ili waende kukula kula tu pesa za wananchi. Nifika adui, Mungu awabariki, asante.
Oh yeah. Bana Congo telema na force, tokobunda tii na suka, tozali bankoi. Mabele na biso eza ya ba ancêtres, Banyarwanda na Nangaa bakoya kasi tokotika bango te. Wazalendo debout, Wazashu debout. Tokangi mboka, tozali makasi, banyama bakoya kasi tokobunda na motema moko, Kongo mboka na biso. Willy Ngoma, Nangaa pe Kagame bakosala eloko moko te, kasi Kongo eza na bana ya solo, Kongo eza ya biso ba vrais wazalendo, tozali basimba, totelemi makasi. Tango ya kobanga esili, tango ya kolala esili. Nsima ya mbula ya moi na molili mwinda ebetami. Wazalendo debout.
Donc mpaka pale sie Bakongole inaomba kwanza tunafanya réunion intercommunautaire. Ile réunion intercommunautaire inataka maanisha nini? Trop c'est trop, et quand c'est trop ça gêne. Watu ya hii watu wanaitaka ya magroupe de pression za Butembo, tuache kwa magrève na mamarche, tufanye kwanja réunion, turéfléchir, tupime kwanja kuraisonner sawa watu, tukamate Baiturie vandugu wetu ya Ituri, tupime kwanja kuraisonner sawa watu, tufanye réunion intercommunautaire. Ojise tuko na kufia nini? Tuko na kufia nini mu Est? Sie watu tuko na kufia nini mu Est, eh? Kama haiko Ituri iko Nord Kivu, kama haiko Nord Kivu iko Sud Kivu. Tupime kufanya kwanja réunion intercommunautaire. Sie watu wote tuseme Waswahili wote wote wote, haiko hata juu ya tribalisme. Tufanye kwanja réunion intercommunautaire, tuikale tupate mawazo moya koma tunaweza toka mwa hii utumwa. Tunaweza itika hata pays yetu igawanyiwe jua kutoka mwa hii utumwa, mais mwenye atatugawa isikuwe njo Nangaa au Rwanda. Ile njo mimi naweza sema Eske na sie peke hatuwezi raisonner kitu gani inaweza tutosha ndani ya hii colonisation ya kukufaka bila suivi? Mimi nabambia kweli, ba analyste politique soi-disant les députés betulivotaka. Et d'ailleurs kuma année prochaine hakuna député mwenye tapitaka, hata wa mupya hata wa zamani. Kama pays itakuwa bila ba député, inakuwa bila ba député. Akwa bo tukuwa na kimile ya ba député ba mingi bakule franga yote mudepase yenye inaweza saidia développement ya pays. Sasa leo tuko wapi? Vile ya Komanda tulikuwa nasema gisi vale banalu balisha zunguruka vile ya Komanda wanapenda waimalize. Souci ya banalu ni nini? Iko kumaliza économie ya Mundande iishe. Nyia mujue vale havana besoin balkanisation. No, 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 no. Souci yabo ni économie ya Mundande iishe. Tunavisikiaka banduku, eh? Politique ilikuwa kana namna gani? Avant kubalkaniser pays, vakakamataka va nani ya Butembo, va commerçants ya Butembo. Mutu mmoja kabaitaka wapi? Kinshasa. Kule Kinshasa kwenye alibaita akaongea nabo. Munajua ile dossier baliangukaka kwa hélicoptère na biko na baliangukaka kwa hélicoptère nani kwa avion, pardon, baliangukaka kwa avion nani Kisangani, Mahembe bapalose banani balikufaka kusiku hii moya. Ile ndio ilikuwa plan A nani plan B, plan B, vous allez m'excuser. Jou plan A ilikuwaka Kabila afukuze ba homme politique yote ya mu Est, ba homme fort bote abafukuze. Munajua gizi Nyamwisi alikimbiaka, huyu Katumbi mwenyiko naongea sasa mtoto alikimbiaka, Bemba en exil, kila mtu hakurudiaka. Mungu kama hakutuma Tshisekedi leo aturudishie hapa watu, kama leo tuko mbali na wale ndio wanasire sécurité yake mpaka leo. Munaona tena wanamukombata hapa mkombate juu wanajua vision yake ni ya mzuri. Twende ku plan B. Plan B vanani iko babose Mkongo tena biko ini ni bandande. Kwanza plan B kuua bacommerçants bandande bote balianjaka commerce kuanzia 1994 wakafanya ile plan kukuwa na bauya munjia ya Goma ikashindikana, akabaita Kinshasa. Ile ni dossier nyiko pale nawekewa. Nyie mnajisouvenir kana vitu vya baidengo banani, c'est bon, c'est notre frère aussi. Mais hakuna venye balikuwa nasaidia sasa wale bacommerçants balikufa. Heureusement Mungu alisaidia bakaformer watoto yabo. Wakabaua mwavyo siku moja, msiniambie avyo ilifanyaka crash, mwache kusemaka malangage yenye haiko clair. Wakabaua mwavyo kusiku moya, mwali bawaka ni Kabila le fils. Kama mnakumbuka. Plan 3 donc plan C. Plan C ya Kabila. Kukata économie ya bandande liaison yote. Kuinstaller banalu kote kwenye mundande anapitaka vamuue vasi atakake soda juu basoda wote ni baki wauwe kote kwenye nani munande iko kwa msa mundande asiingie ku orientale junjo kwenye kuko njoko kuko ressource yake, na mundande asirudie kote ya est, abakie pale katikati. Atateseka, kisha teseka atasemaka tugawanye pays, kisha watatumaka mtu mwenyiko Congolais wanamuambale anakuya anamwambia no, tushaseka kutosha, mujiunge na mie comme ça tugombole inchi njo nanga wakaraisonner. Mundande anakuwaka na buyomba kwa sana na Mubudu. Mubudu akamwambia neno hata katala. Juu buyomba abo inakolea. Wakatafuta nani mwanaweza wazile kova akipatia nanga. Na njo maana nanga sasa alikuya alikuwa anasema bayomba angu bandande sasa ndafika pale musiogope mateso muko ndani ya banalu ndaimaliza. Nitete bazalendo kama watu walisha sede munaona. Na plan yabo ya mwisho yenye walikuwa na wanataka nani ya mwisho ilikuya après Kabila watie président mwenye iko 100% congolais mais mwenye batakuwa balisha jenga mo vitu. Ilikuwa kapla ya bananga déjà. Kisha walikuwa bashagawanya maprovince, Nanga angekamata province ya Bas-Uele na Haut-Uele. Ndio maana alikuwa anatia aéroport pembeni ya kwabo, ukafika ku Isiro unaenda fazi wanaitaka Ibambi, aéroport ya privé walikuwa wanaitengeneza kwabo, tuseme sa kilomètre na parcelle yabo, concession yabo, walikuwa wanajenga aéroport privé.
Pourvu que minerai yenye Nanga tapataka kule isipitake kucontrôler, na ingekuwa naenda wapi? Sudan, inaingia mpei kwenye banajua. Wakati President Tshisekedi aliingia akavumbula kile aéroport arrêté, akaambia no, namna gani juu gouverneur mwalikuwa pale alikuwa anabaka yeye oro mubiro, alikuwa kanaenda kubiro na 4 du matin inakuwa 6h nashamaliza, anakuambia wazi. Nawaza watu ya Durba wanajua ile dossier. Aliongea mu salle polyvalente ya Kibali que mie niko disponible ku recevoir kila mtu ku bureau yangu sauf à partir ya 5h mpaka 7h. 8h mimi nakuwa niko maneno yangu parce que j'ai autre chose à faire attaque opérateur économique. Watu ya Isiro muko na mavideo zake na iko napitaka kila siku na 7h kwenda wapi? Kwenda kule kufazi ya kuchimbula kaoro. Aliuzaka mamashini soi-disant zitatengeneza njia ya Durba, zikatengenezaka njia ya Durba. Après kutengeneza njia ya Durba juu Kongo iko na ize, zikaenda mu carrière yake ya oro. Akiendaka fanya uhusiano na watu ya Tshopo politique no parti moya ya Otu naingia muchopo vairudishe kungambo yabo. Kumbi ilikuwa kadosia nini ya oro, wakakopera na ule mwanamke mwenye alikuwa kule comme gouverneur, parce que ule mwanamke alidanganyaka iko mtu wa Kisangani, iko mtoto ya nani ya Isange, kumbe hakwake hata mtu ya Isange, alikuwa kafie mwa wa Goma mwenye alikuwa anatumika mfamie Kabila, wakamtia gouverneur pale Kisangani kuchopo. Unaona maneno kale kaparti sali kapata kanje exploiter oro, kumbe alikuwa nakagombania juu ya minerai. Balikia mubana na minerai kila siku, oh, bana autant de kilo ya oro nini tusa. Gouverneur haangali yake kama macarrières minières ziko natumika namna gani, kibali kwa filtre hajue hakontrolake paske ile ndio utawala yabo. Sasa plan yabo ya mwisho ilikuwa kusema on a échoué. Ce qui nous reste, il faut kujionesha wazi. Qui veut la paix prépare la guerre. Tumechoka. Njo alikia jikaza mbo. Gizi bisha kuwa centrale yetu kwenye tulianjiaka iko kwa RCD Goma. Kila mtu siku vitashindikanaka tujiretrouvake Goma, tuziitie fasi moja tuone vya kufanya. Niko na kaa nani kidogo, ndaendelesha na audio tena kidogo. Nadhani plan yabo ya mwisho njo ile, na mwile plan ya mwisho, plan yabo ya mwisho ile. Wanaona président mwenye anaingia kukiti iko légal, iko président mwenye vraiment atagombania kweli pays na pays itakuwa mzuri. Unaangalia ba gouverneur betuko nabo leo, ba vieux Luboya, ba gouverneur moya vraiment venye banamuunga mkono tena viko mzuri, banakamata tena matribu zote banataka zirudisha pamoja ziungane, bana basumbua mu niveau mwa zéro. Sasa wapi njo tuko bandugu wangu? Ukafanya constat kukakuwa maaccords mwazi nataka fanyikana, banakuwa biko communication, banaweza ikala kusema bo, musikilize musikilize gisi tena banaconstater que doa na Etats-Unis wanakuwa sasa wanakuwa kungambo ya Kongo, abo wanapenda abo ndio wapatiliwe tu raison. Unakuta tena Ituri moto njo ile nanja tena Nord Kivu, ukasikia sasa ku Nord Kivu kila territoire, kila secteur, kila localité na kila collectivité iko na shida ya nini? Ya vita. Juu ya nini? Mu politique yabo ni kudéstabiliser gouvernement yenye takiaka na iko na 100% congolais. Congolais yote mwatakuwa na vision kumudéstabiliser. Anataka anja njia ya Kasindi, bananja kule vita. Anataka anja njia ya Goma, bananja donge asiletake développement ku pays hata siku hii moja. Juu population ya Kongo inajitoshelea, hailombake msaada, ukabatilia njia habata dépendre kana zingine mainchi. Alianja projet ya 145 territoire, wanaipiganisha, anaiweza kwa neema ya Mungu. Anaanja projet ya courant ya Inga baitengeneze pourvu que mapays africain na mapays zingine zikie tumika ku Kongo. Vanatuma coup d'état makude tuko na sikiko na ziéchapper ko na ziéchapper. Tumuombe sana kwanza. Donc ile yote ni politique yenye balifungaka. Ministre anakiaka wa nani wa énergie, wanamwita wanamwambia, mon cher, unapokeaka combien de millions de dollars ota? Kamata hizi franga, nyumba njoo ile États-Unis, usigusiake dossier ya courant ya Inga. Courant yenye inaweza wakisha Afrique mzima inashindwaka kuwakisha ville ya Kinshasa. Unaona? Mais Tshisekedi na kia toshi ile masecrets yote, kama ndakufa courant iko imewaka, wana mudéstabiliser munivoke na frangi ingeenda kukura ipite hata mwingine njia. Sasa unaona kitu tuko nafanya nini? Tuko tunateseka, tushafika ku niveau moya zéro. Donc hakuna tena che tunaweza fanya nini?
Tunaweza jifanyia sie peke. Kuna kwa ingine point yenye mimi naweza gusia, iko point capital. Ukakuta muidossier yote ya Kongo vanapendaka vainglire mundande muhile hidossier, hata kama haikukuwa yake, vanapenda vakamate copier coller. Mundande akaiba, unajua mutribu yote ya mkosake va mwizi, mundande akaiba, vanafataka mutaya mundande na kazi alikia fanya na foto zake vanazipublier na macritiques zitakuwa pale, utaona kesi zinakuwa za nguvu. Mkuwa nafanya constat, mundande akafanya kosa yake njo wanakamataka wanaitia ku réseaux sociaux yake, njo wataonesha muna ni mundande, hata ikuwe Kinshasa ikuwe wapi, yeye tu njo watasema me mundande akakufa kusema balimuua, hakuna enquête, hakuna masambo, ni kukufa tu vinaishia pale. Wao wanabaka wanaenda zika tu ili zoko mrike viko kombati les amis bandande bayomba yetu tuko nateseka pamoja na nyinyi. Wanakia vumbula ke kuituri mwanaweza développer Ituri ni mwema. Wanaingiza politiki mubaya kuvuruga juu wanajua mundande na muhema wakaikala kumugini, mugini litaendelea, itajenga, itakuwa mzuri. Ona tu seribuni yako naendelea paske viko bambili watu ya développement gise basha ikala pamoya, ha tubavuruge basikale tu pamoya. Mundande ni mbaya, muhema ni mbaya, ile yote nini? Kutuvuruga, kutuvuruga, kutuvuruga. Njo mimi nasema hivi, tukufanye réunion intercommunautaire, réconcilions nous, tujiréconcilie. Makosa yote balishatubebesha tuisahawe, tukamate mpango moya, tujiokoe kutoka mwa hii utumwa, sino hakuna tama yani mtabakiaka. Leo sasa watakia tufungia manjia ya mafrontières, tutateseka. Mnajua ke kuko danger yenye tuko na kuriri am yenye watu hawajue. Venye walionaka vita ya Muganda à l'époque, Muganda na kushindikizaka na iko na maobjectifs zake. Kitu kunishangaza, Uganda iko nafanya réunion ya kuconcerner Kongo kule kwapo na inakamata décision na wanaiposte ku réseaux sociaux, viko natafuta wanaitaka panic. Juu wale watu ni watu wa renseignement sana, viko natafuta kitu wanaitaka panique. Bo wanapenda wafanye contraire na kondrabu na Tshisekedi. Sasa Tshisekedi atawaambia murudie, wanamwambia tulipe. Wanajua gisi Kongo pule mama haina franga, sitakuwa tulipe nashindikana mbo. Na sie tunaikala hapa mpaka siku mtatulipaka. Gisi Kongo inakuwa toujours madeni tena, tutena ambia watu wengine oh, mtukopeshe tulipe kwanza wale tukue modeni. Wale tukisha wakopesha wana tucréer compréhension. Vinashindikana, blocage inakuwa tunakuwa bouleversé. Tutakia fikia kupoa kusema wazungu mkie mtutawale tena. Hakuna gizi ya kufanya paske sasa mtu anaishiaka sio unaishiwaka nguvu, unaikalaka chini unatia nini mikono kukichwa. Manake n'importe qui hata mumbute anaweza kia anakuambia tu nikuoneshe njia, utaitika tu. Pale ndiko tunataka endea mais avec Dieu haitawezekana ile kitu. Itashindikana. Mimi nataka omba hivi. Vandande venye mnaombaka makanisa tuombee vita. Haiko vile ndio wanaombiaka vita Israeli. Sasa alikuwa kana Daudi walikuwa kana mchezea. Leo si wanaanza mchezea. Na sisi tuko wapi sasa? Jua nini tunataka jitesa sisi peke na tuko tunaona. Kwenye tuko tunaendea ni mbali, tuko kubaya. Acha niwaambie. Ile wanasemaka wengine mtulivu hivi, tuko kubaya. Fasi sisi tunaendea tuko kubaya. Maanake tuache kwa maneno ya makanisa. Munawaza kanisa hii kanisa yenye tuko ndani hivi tunaombaka tena Mungu angali kule kumakanisa. Mungu akwake kumakanisa, Mungu ashaka ikala muroho. Tuache makanisa tuikale turaisonne juu ya maisha yetu. Qui veut la paix prépare quoi? Prépare la guerre. Mungu sali ona kuna shetani hapata sikilizana kama sukuma kudunia ya lala ya mabaya. Mesie tunapenda tufanye semblant comme hakuna kitu. Sasa si mulikuwa naomba mkanisa komanda, si unasikia wanalunguza komanda. Hapakuwa mkanisa. Roho Mtakatifu hakuwa pale. Watu viko nakufa na chapelet. Tunataka Simon Kimbangu alisemaka. Wazungu hawezi tucoloniser mubaya tena watuletee religion mubaya. Tukuwa na religion yetu. Religion ya Banware. Tujiongoze namna gisi Mungu atatuongoza. Watu wa maeglise de réveil, tuombee Kongo, tuombee Kongo. Kwenye mlianjaka yombea umepata solution.
Hatuyapata solution, hatukatale maombi haiko mbaya, ni njia ya uzima. Mekupata solution kwa vitu vinyiko physique inaomba kutumizia nguvu. Mamadou wakati alipigaka vita hakupataka bakoseye, ile iko problème vile ya Kongo, parce que autorité yote walikuwa bashawafukuza mkongo. Bauma, moi j'étais à Kasindi à l'époque. Après kifo ya Mamadou bakaitaka Bauma ku réunion négociation juu ya nini, baangalie kama batapiga banani ba ADF. Wakamurate Uganda, karudia deuxième réunion alirudiaka, hawakumutia kukiti akakufia Uganda. Pale kwenye alikufia Uganda, mshasikia control. Mshaka sema hata kifo ya Bauma giza alikufaka. Mnajua kia alikufiaka mukiti. Onke médecin congolais shakaleta biographie ya kifo ya Bauma. Mais mkongo mkakuwa barrière ile ndio batatia kwa article, oh, barrière hapa ni ya kulipa taxi fulani ozana ngote koleka te. Ah, qui nous a sorcelé, nous Congolais? Qui nous a sorcelé? À l'époque, ce n'était pas comme ça, on était bien, on vivait bien, hein? On avait tout. Mais qui nous a tués? Mwenye aliharibisha kura ya Kongo seki haiko wakati ya vita Mobutu. Wakati Kabila alikuwa banamdanganya tu, sasa viko nadanganya nanga, wakishafika Kinshasa wanamgeukia, wanaua kura, wanaiba vyenye wanaweza iba. Mujue ke tukapoteza Kongo kwa hii wakati ya Tshisekedi kona ikala pale, tukapoteza Ituri wakati yenye Luboya ngali hapa, hakuna mataigombolaka tena. Mutaniambiaka dia déjà quitté l'Est na beko naomba mutakosaka kwa kuombea, watandaka wapeleka sasa ba nyama mwa mwende huku mwende huku mwende huku mwende huku. Maombi yetu ni Mungu arudishe akili yetu ya zamani kukichwa, tukue kwanza pamoja, tupate solution pamoja, itakuwa mzuri sana. Vita ya komanda Mungamba mutasikia, mukasila pale tu sur place mutasikia, mujue ke kutakuwa kupire tena ya njia ya Kisangani na Ituri na Nord Kivu. Avake vile vikuwe, tuangalie tufae nini. Hatuwezi tia fasi mwa tunasema bo vajene wote par exemple tukwe wazalendo, vamama mwikale mumugini mafu na waza watu mingi walishaka fika huku mzingine mamigini kwenye kuko njia fika huku kubangi, utaona ingine réalité. Hakuna ni polisia ni soda kule wanajichunga hapo peke, ukafika mnamalizana. Kama hatuyafika mule kipindi, maanake tutakuwa hatuyapata solution. Hawawezi huwa sale mzima, watu ya ANR viko pale, watu ya renseignement ya niveau ya yulu viko pale, paka venda lunguza na mugini hata njo zero ere soda halalake na lanjo mchana mebusiku soda halalake. C'est grave.